Jina naitwa Salmu Mohamed Namuluja, ni mmoja wa wazazi wa watoto wanaosoma katika shule ya msingi Mikindani. Leo tumekubaliana tarehe 28 mwezi wa kwanza tumekubaliana kuchangia mchango wa chakula. Kila mzazi anatakiwa achangie mchango wa chakula kwa nini, mchele kilo 1, maharage nusu na shilingi 500. Yaani kwa maana kwamba mchele kilo 1 na maharage nusu kila wiki unatakiwa uchangie vitu hivyo, na shilingi 500 utayochangia itatumika kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo makubaliano yamefanyika na sote tumekubaliana, na maazimio haya yataanza kufuatilia kuanzia siku ya Jumatatu ya tarehe 31. Natakiwa wazazi wote wachangie hivyo vitu ambavyo tumekubaliana katika shule ya msingi Mikindani.
Kwa jambo hili kwako unalionaje kwa ujumla kwa watoto kupata chakula?
Kwa ajili ya watoto kupata chakula, kwa kweli watoto huwa wanavyotoka nyumbani wengi huwa hawajakula. Kwa hiyo kwa makubaliano haya nafikiri saizi watoto watatulia, kwa sababu hata ile harakati za kutoroka toroka shuleni hawatatoroka na watakuwa wanakaa kwa muda ambao wamepangiwa na walimu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Jina langu naitwa Fatuma Kamtande, ni mzazi wa watoto wa darasa la awali shule ya msingi Mikindani. Tukiwemo katika kikao cha wazazi leo, mimi kama mzazi nimefurahi na hoja ambayo wametuletea walimu au mwalimu mkuu kuhitaji wazazi tushirikiane ili watoto wetu waweze kupata chakula. Kwa hiyo ombi langu, kila mzazi ambaye ataipata taarifa hii awe kipaumbele sana kutoa hiyo michango ili watoto wetu waweze kupata elimu nzuri na iliyo bora. Asante. Kilichonivutia kikubwa ili kuwaweka wazazi wenzangu wakawa katika msimamo mmoja, kwanza watoto wetu huwa wanapokula mchana wanasababishwa kuelewa zaidi katika masomo. Hata kama watoto wa awali ni wadogo, lakini pia kwa muda wanaoondoka wakisharudi huko wameshakula chakula. Hata sisi wazazi nyumbani pia tunakuwa na nafasi ya kutafuta chakula labda cha jioni.